Sawa?
Bana, mimi niko poa kabisa. Mambo ni aje?
Niko sawa. Vipi mchezo leo umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini mwisho wa siku mchezo una matokeo matatu. Kati ya matokeo matatu, matokeo yaliyopatikana leo ni sare ya 2-2. Niwapongeze Azam FC kwa kuweza kuchomoa goli dakika ya mwishoni kabisa. Goli ambayo kama ingekuwa timu ambayo haina confidence ilitakiwa walale kwa kipigo cha bao 2-1, lakini hawakukata tamaa, wamefanya sabu mzuri sana za mwisho na wameweza kuchomoa goli na kuondoka na pointi moja muhimu sana.
Yanga mmefurahi sana.
Lazima tufurahi kwa sababu unajua ligi ya msimu huu ni ngumu sana. Yaani mtu akija akitereza kidogo tu akapoteza pointi mbili, lazima ufurahi wewe ambaye unamtakia mabaya. Na tumefurahi kwa sababu hata kauli ya msemaji wa Simba Sport Club haikuwa rafiki. Kwenye football kuna utani wa aina nyingi sana, lakini unapofikia utani mpaka kudhalilishana inakuwa sio poa. Huwezi kuwaita Azam FC ni nzi. I make sense kiukweli.
Haileti maana.
Haileti maana. Umeona bwana? Tunataniana, utani upo, lakini sio kumuita mwenzio nzi. Sasa kuna wakati mwingine Mungu anaamua tu kutenda jambo lake. Kama wewe wenzio umewaita nzi, basi wewe unakuwa mende ambaye unaishi chooni na unakula mavi. Na ndio kilichokuja kutokea leo. Kwa hiyo tuchunge kauli zetu sana hizi tunapoongea. Ushakuwa maarufu, eka heshima kwa timu ambayo unaenda kukutana nayo. Kwa sababu Azam sio timu ndogo. Azam ni timu kubwa ambayo ina kila kitu. Yeah. Kwa hiyo niwapongeze Azam, wamefanya vizuri sana kwa kuweza kuchomoa goli dakika mwishoni kabisa. Respect kwao.
Simba si timu ipo lakini
Simba wapo vizuri kwa sababu ukija kuangalia Simba msimu huu hapo wamesajili wachezaji wengi sana. Umeona? Kwa hiyo hata wenyewe ndio maana wanakuwa na option mbili. Option ya kwanza wanakuambia tunajenga timu. Lakini wakiwa wanapata matokeo chanya kila siku wanakuambia tunataka ubingwa. Umeona? Kwa hiyo Simba ipo vizuri na wanajitahidi kucheza kitimu. Japokuwa ndio hivyo malalamiko yamekuwa mengi sana wanapocheza na vilabu vingine, mara penati tatu, mara hivi, mara hivi, lakini wanajitahidi kwa sababu wanasema yule ambaye anabebwa inatakiwa na yeye ashikilie. Kwa hiyo wanajitahidi sana, wana timu mzuri. Wajikaze nafasi ya pili ili mradi isiwaponyoke.
Pale juu hamwezi kuachia pale.
Nafasi ya kwanza Shehe hapa tena ndo la salama tena ndugu yangu hapa. Hapa afe kipa abeleke hapa.
Hizo walizopoteza leo wanakuja kuzichukua kwenu.
Kwa nani?
Kwenu.
Sosi, Simba mara ya mwisho kumfunga Yanga lini?
Mbili za ile.
Mwaka gani? Acha hizo habari bana. Sisi hawezi kuchukua pointi tatu kwetu. Sisi ndo tunatarajia tuchukue pointi tatu kwao. Na ndo kawaida yetu. Ukija kuangalia tuna mechi 4 mfululizo tunagonga tu. Tukienda tukifika tunachukua, tukienda tukifika tunachukua. Kwa hiyo ukisema bana wanataka kuja kuchukua pointi tatu kwetu, iko kitu hakipo. Futa kabisa yani. Yani kama unategemea utapata content siku ya tarehe 8, hiyo ndugu yangu haipo kabisa.
Lazima
Umeumia hiyo. Yeah.
bwana, mimi nikushukuru.
Bana, one love mwanangu, pamoja sana.